I've been playing in the rain at Jabulani. And I've been holding hands with you at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani.
Mheshimiwa Mwenyekiti, wana Kiteto safari hii mimi wamenituma nizungumze habari ya barabara peke yake. Barabara tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, jimbo la Kiteto ni jimbo kubwa kidogo. Ni square kilomita karibu 17,000. Ni mikoa mingine. Ukitoka leo mwanzo wa Kiteto mpaka mwisho ni karibu kilomita 500. Jimbo moja hilo. Na wapo wakulima na wafugaji wanachapa kazi sana, wanalima vizuri, wanafuga vizuri. Lakini miundombinu ya barabara imekuwa tabu sana sana. Mtandao wa barabara za TARURA ni kilomita 1291. Alafu zenye lami tu ni kilomita 4 peke yake. Profesa Mdoe, barabara ya Kongwa Kiteto Simanjiro, ambaye Mheshimiwa Waziri Mkuu alipokuja Kiteto alipita kwenye barabara hii. Ni barabara muhimu sana kwa sababu kwanza ni magari karibu 533,995 zinapita kwa mwaka. Ni barabara inayounganisha mikoa ya Dodoma, Manyara, Arusha na Kilimanjaro. Na kwa sababu sera yetu ni kuweka kipaumbele kwa barabara hizi ambazo zinaunganisha mikoa na kufungua uchumi, barabara hii haikwepeki sasa. Yaani haikwepeki sasa. Na mimi nishasema tu, mimi nitawakera sana kipindi hiki kuhusu barabara. Walinituma wananchi wa Kiteto. In fact waliniambia kila nikipata nafasi hapa nizungumze kuhusu barabara. Hata nikipata
Hizi ni barabara chache, lazima ziboreshwe kwa kuongezeka. Barabara hizi hazikwepeki kuongezeka zaidi. Nitawakera sana kipindi hiki. Hapa nitazungumzia barabara tu, barabara ya Kongwa, Kiteto, Simanjiro na Arusha haikwepeki. Haya ni maelezo ya mbunge wa jimbo la Kiteto mkoani Manyara, Mheshimiwa Edward Ole Lekaita, Aprili 13, 2026, akiliambia Bunge la Jamhuri ya Muungano kuwa wananchi wa Kiteto wamemtuma kupaza sauti yao moja juu ya tatizo la barabara katika jimbo hilo, akisema wizara yoyote ikitoa nafasi ya maswali, yeye atazungumzia barabara tu. Kazi yake yeye itakuwa ni namna ya kuliingiza swali hilo katika wizara hiyo.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, na Mwenyezi Mungu alitusaidia, mvua ilinyesha sana. Na Waziri Mkuu akapita barabara yote hiyo mpaka Arusha. Na Mwenyezi Mungu alitusaidia naye aone. Kwa hiyo kwa kweli umuhimu wa barabara hii ni muhimu sana. Kwa tungependa sana majawabu na serikali ijipange kuleta pesa kwa ajili ya barabara hii. Barabara hii ni muhimu sana. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara ya kutoka Handeni, Kibirashi, Kiteto inakwenda Chemba mpaka Singida ni barabara nyingine muhimu, inaunganisha mikoa minne ya Tanga, Manyara, Dodoma na Singida. Ni barabara ya wakulima na wafugaji, ni barabara ya kilimo, barabara ya mifugo.
Mheshimiwa Lekaita ambaye ni mwanasheria kitaaluma pia aligusia barabara ya Handeni, Chemba, Kibirashi hadi Singida inapita mikoa kadhaa hadi Tanga ambapo bomba la mafuta litapita na bandari ya Tanga itafunguka.
Itafungua sana uchumi wetu na tunafahamu umuhimu wa bomba la na bandari ya Tanga. Barabara hii itakuwa ni muhimu sana na magari karibu laki.
Hizi ni barabara mbili zitafungua uchumi wa watu wa Kiteto.
Kwa hiyo ni barabara muhimu sana. Kwa hiyo ni vizuri serikali ikajipanga kwa kweli tupate barabara za lami. Barabara hizi mbili kubwa hizi zitafungua uchumi wetu.
You can't say go home. Home where? We couldn't in Tanzania get fed up with the Maasai and say the Maasai go home to Kenya. Kenya is not their home. These are Maasai of Tanzania. And my friend Moi can't, for some reason or other, get fed up with the Maasai of Kenya and say go back to Tanzania. That It's not back to Tanzania. They've never been in Tanzania. They've always been there. Their country was partitioned between the British and the Germans. And part of them went to Dutch East Africa, and part of them went to British East Africa. They are Kenyans, they're not Tanzanians. And our Maasai are Tanzanians, they're not Kenyans. If we want them to live under the same flag, Kenya and Tanzania should federate. The only way we can put the Maasai under the same flag.
Wakati Mheshimiwa Edward Ole Lekaita akitoa hoja hii bungeni, Mwanakwetu aliguswa sana na changamoto ya barabara ya watu wa Kiteto ambayo ni wilaya yenye watu wanaokaribia 400,000, huku idadi ya watu wa mkoa huu inakaribia milioni 1.9 na robo tatu ya wananchi hao, yaani 400,000 wa Kiteto ambao wanatoka vijijini, ambao idadi hii ya wananchi ni asilimia 21 ya wananchi wote wa mkoa wa Manyara. Jambo hili la wilaya ya Kiteto lilimgusa mno Mwanakwetu, huku akibaini kuwa watu wa Kiteto wakimiliki wanyama karibu 400,000 kama vile ng'ombe, mbuzi, punda na nguruwe. Mwanakwetu akifuatilia hoja hii ya Mheshimiwa Lekaita alisema moyoni kuwa kwa sasa kila mheshimiwa huyu atakapokuwa anatoa hoja zake, Mwanakwetu atakuwa sambamba na mbunge huyu kupaza sauti zaidi ya watu wa Kiteto, na huko ni kuwa sambamba na watu wote wa Kiteto ambayo ni asilimia 21 ya watu wote wa mkoa wa Manyara, maana kilomita 4 za lami Kiteto abadan hazitoshi.
Kama siyo juhudi zako Nyerere, kama siyo juhudi zako.
The borders of Africa are very artificial. Most African states are not natural entities. Like Tanganyika, they're a collection of tribes, and the borders don't make sense. Some of the borders are a straight line. Our former rulers took a straight line and argued where, they put it there, but move it back there. And they moved and moved. Those are the kind of borders we have. And they cut tribes in between. So in Tanzania, for instance, 60% of the Maasai, you have heard of the Maasai, 60% of the Maasai are in Tanzania, 40% are in Kenya. On our southern border, the majority of the Makonde are in Mozambique. But we have a large, large part of the Makonde in Tanzania. At present, we have on the border with Rwanda, we have 600,000 refugees or 650,000 refugees from Rwanda. But actually, they're among their own people. They've just crossed that invisible border there, and they are living with their own people on the other side of the border. And some of us felt, and I felt particularly, that those borders, although they're stupid, we must keep them. We must not try and play about with them and disentangle them. Disentangling those borders would be a mess. Africa could just go in flame if we try. So I moved that resolution in Cairo, 1964. Please respect the borders which we inherit from colonialism.
Najua msikilizaji wangu utasema Mwanakwetu leo kijana wa Mbagala anaungana na watu wa Kiteto. Je, Mwanakwetu kapata mrembo wa Kimasai kutoka kwa Mheshimiwa Edward Ole Lekaita?
Ni kitu najivunia Masai, fahari yangu. Mimi Masai bana, nasema mimi Masai. Naruhusu kushangaa kwa wageni na wenyeji. Mimi Masai bana, nasema mimi Masai. Nadumisha mila ile wengine lishashindwa. Mimi Masai bana, nasema mimi Masai. Tamaduni yenye nguvu iliyobaki Afrika. Nimutume nani kule kwetu Longido, aende samilia kule kwa mama Toto, ambia yeye Saredalama amejaa joto, maisha ambapo bango kila siku ni mwisho. Mimi mpaka wa leo bado kamata pesa na kazi ninafanya ni ya kulinda bidhaa, kilabu maziwa nyama kiloriti.
Vyovyote vile msikilizaji wangu utakavyodhani, lakini tambua kuwa Kiteto ni kilomita zile 1291 za vumbi. Hili halikubaliki, lazima Kiteto kilomita za lami ziongezeke wilayani humo.
Captured effortlessly, that's the way it was. Happened so naturally, did not know it was love. Next thing I felt you holding me close. When was I gonna do? Let myself go. Now we're flying through the stars. Night will last forever. I've been waiting for you so long, baby. Knew just what to do. Felt the charm, feel like no one's there. If I'm dreaming, hope dreams to be real. I need to see. Make my wish on the star. Night will last forever. Come on! Nobody
MwAnA kWeTu upo, kumbuka kilomita 1291 za vumbi Kiteto zifike ukomo. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
First I put your arm around, then I put your arms around. Can't resist this sweet surrender. All night so warm and tender. Sexy, got the feeling most